Na hali gani mtazamaji wa Lupyana Classic, moja kwa moja tuko live bila chenga, na kama unavyoweza kushuhudia nimeweza kuwasili mtaa huu, ripota wa serikali nimeweza kuwasili mtaa huu na niko live bila chenga, na nikuibie tu siri mtazamaji, siogopi lolote, siogopi lolote, na mtaa huu nimeweza kufika. Unaona wananchi wamenipokea vizuri kabisa, wananchi wamechekelea vizuri kabisa na wameipongeza serikali kwa kumleta ripota wa serikali, na wamenipongeza, nimeweza kupendeza suti hii, nimeweza kupendeza kweli kweli, na wamenishonea serikali, wamesema niendelee kuleta matukio haya live bila chenga, na moja kwa moja tuko live bila chenga. Tumekuja kumtembelea msanii huyu Rich Maujuzi. Kuna tuhuma ambazo wamekuwa wanamtuhumu wananchi, kwa hiyo kama ripota wa serikali wameweza kunishauri serikali nije kuweza kumuuliza huyu bwana kwa nini anakuwa anafanya mambo ya hovyo hovyo na anakuwa anaidharau serikali. Unamuona bwana mkubwa tumeweza kumtembelea, unamuona lilivyokaa. Yaani huyu bwana mkubwa alivyokaa hapo unaweza ukafikiria ni yule mtu anayeng'atwa ng'atwa. Sasa tumeweza kuja kumuuliza hapa bwana mkubwa kwa nini anakuwa namna gani, vipi anakuwa anaikosea serikali, na kama unavyoweza kuona tuko na Rich Maujuzi bana, Mnyamwezi sana huyu. Bana, kuna watu walikuwa wanajua huyu bwana ni wa kike labda, bana ni Mnyamwezi fulani hivi, na kama unavyoona yuko maskani amechili bana, kumbe ni ana maisha mazuri. Nilikuwa najua ni maisha yake hovyo hovyo, lakini kumbe ana maisha mazuri bana. Kaka, mambo vipi?
Kama kawaida. Vipi mwana?
Fresh.
Shwari kabisa.
Da mwanangu, nimekushtukiza mwanangu, afu nikasikia una shuti na nini, nikasema hamna, serikali hauwezi kuipangia muda wa kwenda kukuhoji, nikasema niweze kuwasili bwana. Pole bwana, naona nimekukatisha kushuti,
Usijali kwa sababu hata mwenyewe hapo umeniita ni kitu kikubwa nakifanya, ndio maana nimekuheshimu nimekuja hapa.
au sio? Bana, nakushukuru sana, na labda tukianzia hapo, watu wanakufahamu kama Rich Maujuzi. Je, hivi kwa jina la kawaida la kutafutia ugali unaitwa nani?
Na utafutia gani naitwa Maujuzi hilo, lakini jina
Alafu jina lako halisi la mtaani,
naitwa Defender, wengine wanapenda kuniita Upaja, wengine wananiita Rich Maujuzi hivyo hivyo.
au sio?
Ah.
Na kuna watu wengi sana wanaenda na staili yako, watu wengi sana wanaenda na staili yako, akina Dulvani walianzia huko na wengine wengine walioanzia huko. Je, changamoto gani ambayo mnaipitia nje ya sanaa, yani nje ya sanaa, kuishi na jamii na nini, yani changamoto gani ambayo mnapitia ambayo inatokana na kazi ambayo mnaifanya?
Changamoto ni nyingi, lakini changamoto kubwa ni kwamba watu wengi hawaamini kama sisi ambao tunacheza karakta hii ni wazima sisi, lakini ni marijali na nina mwanamke na mtoto mmoja.
Mtazamaji, kama unavyoweza kuona huyu bwana mkubwa ameanza kuidanganya serikali, ameanza kuidanganya serikali kwa sababu serikali mpaka wamenileta hapa wameweza kulishtukia hili jambo, na mimi kama ripota wa serikali wameweza kuniagiza serikali kwamba nihakikishe vitendo vyote viovu mtaani naweza kuvifumbua na kuvipeleka serikalini, na jeshi la polisi liweze kuchukua hatua kwa ajili ya kuja kuwakamata washenzi wanaokuwa wanafanya mambo ya kukosea serikali. Bwana mkubwa kama unavyoona amethibitisha hapo kwamba yeye nje ya sanaa ni mtu ambaye anajihusisha na masuala ya kishenzi kishenzi. Ni huyu bwana mkubwa ni mwizi, huyu bwana mkubwa ni mwizi, ni mwizi mwizi kwenye maduka ya watu. Sasa hivi unamuona
Sijakuelewa, umesema kwamba mimi ni nani?
bwana mkubwa anafanya nani, msanii mkubwa huyu ni msanii mkubwa, ni msanii mkubwa kama unavyoweza kuona TikTok ana followers 100,000, 100,000 na ngapi?
100,000 na pointi 107,000.
107,000.
Yeah.
Maana 107,000 au 100,700,
107,000, 107,000.
au sio? Bana, unaupiga mwingi afu tumeangalia contract zako zinaenda kweli kweli,
Namshukuru Mungu ananipokea vizuri.
au sio?
Yeah.
Hivi uoga hautishwi na comment watu wanavyo comment vile, wanafanya vitu vya ajabu ajabu, wana comment zile, uoni kama hakuna comment ambazo uoga zinakukata matumaini kwamba mimi hizi issue ngoja niache tu,
Hakuna comment inayonikatisha tamaa. Zaidi zaidi comment atakayotuma ambaye anaifanya mimi niendelee kuwa na juhudi ya kufanya kitu.
au sio?
Hakuna comment inayonisumbua.
Mtazamaji, ni kuibie tu siri, tuko na huyu bwana mkubwa leo tumeweza kuja kumtembelea. Serikali wameweza kunileta na Prado mpaka mtaa huu na kuweza kuja kuchukua matukio, na bahati nzuri au mbaya, mtuhumiwa mwenyewe tumemkuta, mtuhumiwa mwenyewe tumemkuta, na kama unavyoweza kumuona amekuwa mpole kwa sababu anajua makosa anayoyafanya, kwa sababu anajua kabisa makosa anayoyafanya. Na ripoti ya serikali tuko live bila chenga, na nikuibie tu siri mtazamaji, siogopi lolote, na mtu akinichanganya hapa namlatua makofi live bila chenga. Na pameanza kuchangamka hapa, naanza kuchangamka si muda mrefu. Unamuona mama na yeye amenipongeza kweli kweli, amesema nikimaliza kazi hapa akanipatia 2000 kwa ajili ya kupata nauli. Umeona mama na roho nzuri kweli kweli. Na bwana mkubwa, umeoa?
Hamna, sijaoa ila naishi na niko na mwanamke bado sijamuoa.
Bado hujamuoa. Na uoni kama unamchezea nini?
Hamna, simchezei na malengo naye.
Ila tu kwamba mambo bado hayajakaa sawa.
Ya, mama bado hajakaa sawa.
Una mtoto au ni aje?
Ya, na mtoto mmoja.
Una mtoto mmoja. Mmefanana wewe, mtoto hajaanza kufanya mambo ya ajabu ajabu kama wewe kuvaa vinani au ni wa kike ni?
Mtoto wa kiume.
Wa kiume. Unavyomuona hawezi kurithi kutoka kwako wewe.
Sijajua kwa sababu bado ni mdogo, sijajua hata
Bado kilichopo ndani hakijaanza kuonekana. Mtazamaji, kama unavyoweza kushuhudia huyo bwana mkubwa ameweza kufunguka mengi sana, ameweza kufunguka mengi, na kama unavyoweza kuona anachekelea bwana mkubwa kwenye ule nani ushenzi anaofanya. Kama unavyoweza kuona bwana mkubwa huyo wanaitwa nani?
Liche Maujuzi.
Lichi Maujuzi. Bwana mkubwa Lichi Maujuzi ameweza kuchekelea, ameweza kufurahika kweli kweli na yuko vizuri kabisa kama unavyoweza kuona, na tuko naye leo tuweze kujua mawili matatu yale ambayo yanaendelea, na kama unavyoweza kuona tupo mtaani kwake ili kuweza kujua matukio mbalimbali ambayo yanakuwa yanaendelea. Bwana mkubwa, hivi unakaa mtaa huu au umekuja location ni aje? Au ndo maskani ni?
Mimi ndo maskani.
Au sio? Umeona bwana mkubwa amesema, na nje ya kazi hii unafanya kazi gani?
Asina kazi nyingine zaidi ya hii.
Umeona bwana mkubwa amesema ye hana kazi nyingine, kazi yake ni kudangadanga tu, hana shughuli nyingine. Huyu bwana mkubwa sasa hivi unaweza ukamwona yuko hapa, lakini baadaye utamkuta kidimbwi huko.
Oh, tuheshimiane basi. Mbona unaanza kuongea vitu vya ajabu sasa? Kidimbwi vipi? Unasema masuala ya kidimbwi vipi kidimbwi?
Umeona amethibitisha kabisa kwamba yeye ukisikia DJ Juki, DJ Juki walete, anakatika ni huyu bwana anakatika pale mbele.
Oa, mimi sishakuoa, sikiliza basi.
Huyu bwana anafanya masuala ya kishenzi.
Oa. Utaniambiaje mimi nafahamu maswala kishindi kwenye interview yako bwana? Wakati umekuja hapa tuongee vizuri. Unaniambia maswala katika viuno, mimi na katika viuno.
Hakuna, wewe ni mshenzi na wewe ni mshenzi, nimeshakubaini hapa. Umeona hili dela hili dela hajavaa kitu chochote ndani, ni mshenzi huyu bwana, na hili wigi umeona
Oa, kuwa basi na akili basi. Mbona unajua kufanya interview za kipumbavu?
ameanza kuikosea hapa, ameanza kuchangamka, ameanza kuikosea serikali, anampiga ripota ya serikali na hapa anaenda kuchangamka sasa hivi.
Sikia wewe babu, mbona unakuwa kama mtu ambaye hujielewi? Ripota gani unaongea vitu vya ajabu? Hapa tumeshaongea vizuri. Mimi si nishakwambia mimi ni mwanaume na mtoto.
Umeona amethibitisha kwamba yeye anang'atwa, amethibitisha kwamba wanamng'ata.
Oa, mbona unaongea vitu vya kipuzi? Oa, kata basi hiyo kamera yako. Unaongeaje mimi nang'ata? Unaongea mbele ya watu. Unajua kwamba utaipost hiyo clip?
Hii siwezi. Tuiposti hiyo kameramani.
Sasa mbona unaongea vitu vya ajabu sasa?
Nani hapa tu tulikuwa tunajaribu jaribu tu. Tulikuwa tunajaribu. Sasa hivi
Bwana jiheshimu bwana. Mimi nimeshakwambia niko vizuri, usilete mambo yako. Ukileta mambo yako mimi nitakuzingua. Sasa hivi nitakujazia watu, sawa?
mtazamaji, nikuibie siri, siogopi lolote, na serikali wako live wananiangalia na wananiletea ulinzi hapa, na hichi kipara kimepigwa sana. Kwa hiyo bwana mkubwa kukigusa hichi kipara cha serikali amekosea, na kipigo kitaanza sasa hivi, kichapo kitaanza sasa hivi, napata changamka.
Oa, sasa wewe ngoja, wewe si unijui. Sasa ngoja nikuonyeshe kama mimi ni mwanaume au
Mtazamaji, nikuibie tu siri, panaanza kuchangamka na nitamfinya mtu hapa, nitamfinya mtu, nitampiga. Ngoja, umeona anaanza kumtega ripota wa serikali, ameanza kumtega ripota wa serikali, anaanza kuni
chukua niweza au sio? Wewe unachukua unaniweza wewe, sio? Nachukua mimi nakwambiaje? Sasa sikia hiyo kamera, naomba usizime hiyo kamera yako. Nataka yeye mwenyewe hapa paongee. Kwanza hivi nimekupigia mimi simu au wewe ndio umenipigia simu?
Mimi nimekupigia.
Sasa kama umenipigia simu ndio umeongea upuzi huu.
Nani? Kameramani, mkata kwanza tuongee naye. Maana
Ongea na mimi nini wewe unaongea vitu vya ajabu?
mtazamaji, kumbe huyu bwana mkubwa sio mchezo mchezo, kifua kilikuwa kimefichama kwenye dela humo.
Acha ujinga wewe, unasikia? Acha ujinga wako. Sasa sikia hii kamera, hakuna kuzima kamera. Wewe usizime hii kamera. Nataka waambie watu kwamba mimi ni nani. Sitaki kuleta habari zako. Mimi sio shoga na mimi ni mzima, sawa? Nitakupasua sasa hivi. Waambie watu mimi ni nani.
Na mtazamaji, pameanza kuchangamka, na kama unavyoweza kushuhudia pameweza kuchangamka mtaa huu. Kumbe huyu bwana mkubwa ni yuko vizuri, na nimeweza kujichanganya leo. Serikali mnachelewesha ulinzi mpaka sasa hivi, mtu anaenda kunipiga kama mnavyoweza kushuhudia huko serikalini, mnaniangalia tu, mnashindwa kuniletea ulinzi.
Siku nyingine kuwa makini, usiongee vitu vya ajabu ajabu.
Mtazamaji, umeweza kuona pamechangamka kama hivi unavyoweza kuona, huyu bwana mkubwa ni yuko vizuri tu, kumbe yuko vizuri kama unavyoweza kuona, kifua kimejazia kweli kweli, na nikuibie tu siri, huyu sio, yuko vizuri, yuko vizuri kabisa na hana shida yoyote. Huyu bwana mkubwa ana familia kabisa na yuko vizuri. Serikali
Jikatae basi.
tunaenda.
Jikatae babu, vipi?
Tunaenda. Kameramani,
Uje kunishuti tena, kuja kunishuti mimi naja kuwazingua.
sawa sawa sawa.
Sitaki kunishuti tena, clip zako sitaki nizione. Alafu na ole wako.
Hatuwezi kuposti kaka. Umeona mtazamaji, tuko live na huyo bwana mkubwa. Mtazamaji, kama unavyoweza kuona palikuwa pamechangamka hapa na tunaweza kuondoka, lakini nikuibie tu siri. Hapa nilipo siogopi, na yule bwana mkubwa asingeomba msamaha, nilikuwa nampiga na mchakaza hapa hapa mbele za watu wakimwangalia.
Oh, wewe.
Nani kameramani yule nani tuondoka?
Bwana nimekwambia nini?
Hamna. Kwa kameramani angalia bwana.
Nimekwambia nini wewe? Wewe nimekwambia nini?
Kameramani angalia bwana. Angalia bwana, anaweza kaniumiza bwana.
Nakuumiza, jikatae bobu.
Sawa, naondoka. Kameramani hebu. Oh, atavunja kamera wewe, twende huku.